Lililosubiriwa na maelfu ya wakereketo wa muungano wa NASA hatimaye lilifanyika, kulishwa kiapo kwa kinara wao Raila Odinga kama rais wa wananchi.
So help me God.
Kiapo chenyewe kikiwa na maneno 90, tofauti kabisa na kiapo cha rais kama kilivyonakiliwa kwenye katiba chenye maneno 77. Odinga akila kiapo kimoja tu, ilhali katiba inampasa anayetawazwa kuingia ikulu kula viapo viwili, kile cha utiifu kwa nchi na kile cha utekelezaji wa majukumu ya rais. Hata maandishi ya kiapo chenyewe yakiwa tofauti na yale yaliyo kwenye katiba. Odinga alikula kiapo cha kuwa rais wa wananchi na wala sio rais wa Jamhuri ya Kenya. Ingawa mwanasheria mkuu Profesa Githu Muigai alikuwa amemtahadharisha Odinga kuwa angefanya kosa la uhaini iwapo angetawazwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya, swala hilo halikuwepo leo, kwani Odinga alikula kiapo tu kama rais wa wananchi wa Kenya.
Uphold sovereignty, integrity, and dignity of the people of Kenya.
Licha ya kuinua Biblia na kula kiapo leo, yapo majukumu ya rais ambayo Odinga hawezi kuyatekeleza.
So help me God.
Kwa mfano, mmiliki wa ikulu anasalia Rais Uhuru Kenyatta ambaye kikatiba alilishwa kiapo na msajili mkuu wa mahakama Anne Amadi katika hafla iliyoshuhudiwa na Jaji Mkuu David Maraga tarehe 28 mwezi Novemba mwaka jana. Odinga pia hawezi kuwa amiri jeshi mkuu kwani hakupokezwa upanga wa kijeshi unaodhihirisha mamlaka hayo. Aidha, hana uwezo wa kutekeleza majukumu muhimu ya kiserikali yaliyotengewa rais kama uteuzi wa baraza la mawaziri, kuhutubia vikao vya bunge, kutia sahihi miswada kuwa sheria, kutangaza hali ya hatari au kutoa msamaha kwa wafungwa. Hafla ya leo ikionekana kwa mtazamo wa kisiasa na wala sio kikatiba au kisheria. Kukosekana kwa vifaa muhimu wakati wa hafla hiyo kukitilia pondo kauli hii. Vifaa hivi ni pamoja na katiba ya nchi, upanga wa kijeshi, muhuri wa mahakama na sahihi ya jaji mkuu kwenye stakabadhi yaliyopokezwa na nembo za mamlaka ya rais kama bendera na muhuri wake maalum. Linalosubiriwa kwa sasa ni mwelekeo atakaowapa wafuasi wake.
The rest will be announced to you in due course.
Huku wafuasi wake wakiirindima ngoma ya kusherehekea matukio ya leo, wakosoaji wa Odinga wanakariri kuwa alilofanya leo ni sarakasi za kisiasa. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.